Hebu niambie kuhusiana na hii nyimbo Mwanzo kwanza.
Mwanzo huu wimbo ulitokana na ka season fulani hivi nikiwa nikijifunza, na somo lilikuwa mimi ni Mungu ambaye sikutegemei wewe ili mimi kuwa Mungu. Yaani hata kusingekuwa na wanadamu duniani, Mungu ni Mungu. Yeah. Mara nyingi kama Mkristo, nijiongelee peke yangu, nisiongelee wengine. Huwa nilikuwa ninapata challenge na naamini ni utamaduni tuliolelewa katika kiroho kwamba nahitaji kama kufanya performance fulani hivi mbele ya Mungu ili anione, ili anisikie, ili anielewe, nifunge sana ndio anisikie, au niombe masaa mengi ndio nione kitu kitatokea, which ni mambo mema na mazuri, lakini ilikuwa ni season ya kujifunza Mungu ni nani.
Yes.
Ana hilo ndio lilikuwa somo kubwa, kwa sababu Biblia Genesis chapter 1, Mwanzo 1, mstari wa kwanza unasema hapo mwanzo afu Mungu. So hapo mwanzo wa haya yote tunayoyaona na wanasayansi wanayovumbua kila siku na watakayovumbua kesho, yote limit yake ni hapo mwanzo, afu Mungu alishakuwepo.
Yes.
Mimi kwangu it was big. I was like, wow, so wewe ulishakuwa Mungu, like hainitegemei mimi, haitegemei kitu chochote.
Yeah, okay.
Na hata ukisoma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, yote inazungumzia hii dunia tu ambayo tunaiona.
Yes.
Lakini kuna Biblia inatuambia God created the heavens zaidi ya moja, mbingu zaidi ya moja na hii dunia. Lakini kuna universe nyingi, kuna dimension nyingi, kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameumba havijazungumziwa.
Okay.
Yaani kile tunachokisoma kwenye Biblia ni kadunia aka tu.
Okay.
Yeah, so sometimes ni rahisi kufahamu kuhusu hii dunia afu ukaamini nimeshamjua Mungu, kumbe unafahamu mpaka huo tu. Yeah, Mungu ni mpana sana na anaweza kufanya zaidi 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 sana hata ya ambayo sijawahi kuona wala kusikia wala kudhani anaweza kufanya.
Yeah. Okay.
Yeah, so that's where wimbo ulipotokea.
Okay. Na natamani kufahamu pia this time around uko na management au unafanya mwenyewe kama mwenyewe?
Niko na team, siwezi enda mwenyewe kama mwenyewe.
Ati.
Haiwezekani.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo?
Yeah.
Unajua zamani watu walikuwa na miss ile vibe yako. Unakumbuka kipindi ambacho umetoa Siteketei?
Yeah.
Ma challenge kila kona, yani ukiingia katika mitandao ya kijamii, Siteketei ilikuwa ni nyimbo ambayo inakimbiza sana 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 sana.
Oh, wow.
Na watu walikuwa wanafanya challenge tofauti, watu walikuwa wanaifurahia.
Yeah.
Lakini sasa hivi tangu ulikuwa kimya umerudi pia, bado yani kama umejiweka mbali na mitandao ya kijamii kwanza, lakini pia ile vibe ambayo ulikuwa nao zamani, si ya sasa hivi.
Tunazeeka. Not really, I'm joking.
Yeah.
Lakini wakati tunatoa wimbo wa Siteketei, somehow tu kwa hekima zake Mungu, watu waliupokea sana.
Yes. Yes.
And then automatic wakaanza kufanya challenges kabla haijawa tangazo rasmi kwamba anzeni kufanya.
Okay. Yeah, okay.
Yeah, so tulipoona and team tukaona, hey, tuwaambie fanyeni tu, and so we thank God kweli mwitikio ulikuwa mkubwa na watu wakawa wakifanya kitu ambacho kilikuwa kizuri.
Yes.
Lakini ile ilikuwa ni I believe ilikuwa ni kitu kwa concerning Siteketei. So zinapokuja hizi zingine, ni mchanganyiko wa vitu vingi. Kuna kauvivu, lakini kuna kutotaka kufanya kimazoea, because utatoa kila nyimbo ambia watu fanya challenge, fanya challenge.
Yes.
I mean it's nice na ninaipenda na nina appreciate watu wanapofanya.
No, sometimes hata ile push tu kwenye social media, yani ule active kwenye social media pia.
Kuzeeka, kuzeeka. Niko sijakuwa active sana sana for the past couple of years. I guess I needed huo muda sana. Nafikiri nilihitaji huo muda sana.
Okay.
Yeah, ingawa najua kwa wengine sikuwapendeza kwa sababu nilitaka tuendelee.
Watu wengi sana pia hata upatikanaji wako pia ulikuwa ni kwa kila mtu yeyote ambaye anatamani kukufikia kuweza kuconfirm baadhi ya vitu, lakini pia ilikuwa ni adimu sana.
Yeah. Tunaambiwa kama hatukui then tuko stuck, na kama uko stuck then unakufa. So ninajifunza. Na kwa season hiyo nilichojifunza ni hebu slow down.
Season hii I don't know nini kinakuja. Hata mimi niko excited kuona.
Ehe. Ehe.
So maybe tutarudi kwenye ma challenge. Maybe we won't. I don't know, but something is coming.
Okay. Alright, mwaka 2024 tayari tushamaliza nusu hivi sasa.
Yeah.
Tunaelekea ukingoni mwaka 2024. Labda pia unaweza kushare matarajio yako tukielekea mwisho wa mwaka. Matarajio yako, plan yako, lakini pia watu wakae mkao wa kula vitu gani vinakuja. Of course tarehe 4 tuna event kubwa sana ambayo inafanyika na naamini watu watajitokeza kwa sababu wamekumiss kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 6 hawajawahi kukuona, hawajawahi kuhudhuria event yako, lakini pia ni sasa hivi nimepata opportunity kubwa sana ya kuweza kuabudu pamoja nawe.
Amina.
So after that nini kinachofuata baada ya hapo?
Well, baada ya live recording obviously hizo nyimbo zitaanza kutoka, lakini tuna album nyingine ambayo itaanza as soon as tumemaliza kurekodi hiyo tarehe 4, ambayo hiyo itakuwa ni studio version ambayo itakuwa tunaiandaa album itakuwa ya 5 si ni ya 6 sasa ya so tutakuwa tukifanyia hiyo kazi na team.
Okay.
Kuna specific team iko on standby ili tuweze kuanza hiyo mara tu baada ya live recording. And then tutaona kama Mungu ataturuhusu kuachilia vile vitabu au la.
Okay.
Yeah.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.